Basi hakuna mwanadada ambaye amekuwa ni kama panya ambaye anang'ata na kupuliza Mange Kimambi mpaka sasa hivi tena amekuwa akiwa katika upande wa kuweza kuwapa taarifa wananchi kwa wale wote ambao wameweza kuwa katika uchochezi mkubwa wa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kuweza kuingia katika sakata zima la maandamano, na huku akiweza kuwatisha na kuambia kwamba mkiandamana basi mmekwisha. Ni kauli ya Mange Kimambi ambaye pia aliweza kuzungumza kwa ubaya zaidi kuhusiana pia na serikali yetu ya awamu ya sita kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia amekuwa aking'ata na kupuliza, na ndio maana always tunasema kabisa kwamba amekuwa ni mtu ambaye yeye kwa akili yake amekuwa akifanya biashara. Hivyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimwamini Mange Kimambi na kumsikiliza na kutekeleza yale anayoyazungumza, basi huenda akawaingiza katika swala zima ambalo kesho na kesho kutwa ukaja ukajilaumu wewe kama wewe na serikali ya Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba lile agano, lakini ile nadhiri ya chama Chadema tarehe 23 mpaka muda huu kabisa, yani tuko rasmi kabisa na tuko live kabisa na kuona kile ambacho kitakuwa kinajiri ndani ya jiji la Dar es Salaam kuelekea katika maandamano ambayo tayari kwa tarehe 23 moto unawaka, lakini pia mambo ni moto na kila kitu kiko standby kwa serikali, lakini pia na jeshi la polisi liko tayari kuweza kuhakikisha kabisa kwamba swala zima la vurugu, hakuna vurugu itakayojitokeza, ili mradi hili swala ambalo limeweza kutengenezwa na chama Chadema kwa lengo la kutaka kuweza kufanya maandamano, aidha kama itakuwa ni kwa hasira kwa kuweza kufanya vurugu, basi jeshi la polisi liko tayari kabisa na liko kamili gado. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.